Watu hutupima kwa kipimo chao. Ili neno lishike. Wote hawa washaambiwa maneno mengi na mashehe hapa. Wote waliokaa hapa wamesema mawaidha, wameambiwa wao. Neno hili sikuona wamekwambia, nimekumbuka na mimi najaza hili. Sasa unakwenda kupimwa kwa kipimo cha mzee Hamdani. Hilo litizame. Mimi mwenzio alipokufa mzee Alhadi nilimkimbilia Mufti nikamwambia pale pale, nimefiwa, sina mtu sasa wa kumshika ila wewe. Kabla sijamzika mzee Alhadi, na wote mnakumbuka, nilimwambia mzee, nipokee. Yajibu an yakuna hunaka shakhsun wahid ala al-aqal tadhhabu ilayhi yauma la taarifu ila aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu atakaye kushikia shikia siku ile utakayoamka ujue unakwenda wapi. Babako pamoja na ushehe wake alikuwa karimu, alikuwa karimu. Tajudu binafsi wa anta dhaninu biha waljudu binafsi aqsa ghayati ljud. Tumeona kwa babako akisomesha akilea, lakini alikuwa karimu. Alitoa nafsi yake kwa ajili ya umma, alitoa vyake kwa ajili ya umma. Shahidi wewe mwenyewe. Mara ya mwisho aliniletea nini? Aliniletea Mimi nani?
mbuzi.
Lakini kaamka asubuhi marehemu Sheikh Hamdani kamfunga mbuzi, kamtia kwenye gari, kaniambia nimekuletea mbuzi wako. Nikampokea. Na sio mara moja, unaenda kupimwa kwa kipimo hicho. Kama na mufti upo, utakushika mkono. Usimkimbie, mkimbilie. Usikae siku umekaa wiki hujaenda kumwona Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akakuelekeza namna ya kwenda na watu hawa ambao babako amekuachia mgongoni. Hujawahi kwenda pahala ukasikia watu kama hivyo wamekaa, kisha akatokea mtu, ndio kufa kwa watu, angekuwa mwenyewe tushakula saizi. Hujakumbana na mazingira yanaenda kukukuta babangu. Usikubali hata siku moja kwa watu wakajiuliza huyu mtoto wa nani, utakuwa umemtukana. Alwaladu sirru abihi. Said Junaid anasema alwaladu sirru, mtoto ni siri ya babake. Sasa wewe umekuwa na unaenda kupimwa kwa kipimo chake, na ile mishale yote ambayo kwa yeye alikuwa akiikinga inakuja direct sasa kwako. Ulikuwa anakuwekea kifua, sasa unajiwekea kifua. Malhilu kubwa. Anasema msiba unakuwa msiba fil firaqi. Almusiba fil msiba sio kule kufa mtu, ni ile kuwa huko naye. Kwa nini? Li'annahu la yakhtaru min al-ahibba illa man huwa al-ajmalu fil aini wal aghla fil qalbi. Msiba kwa sababu haumchagui mtu tu, unamchagua mzuri wako, kumuona mzuri wako katika moyo wako. Na nani alikuwa mzuri katika watu wako zaidi ya mzee Hamdani? Nani alikuwa na thamani katika moyo wako zaidi ya yeye babako? Ndio msiba utaona pale. Sisi tutaondoka wote, tukishakwenda mara mawili tukamwacha, tutakuachia wewe na zigo lako la muridi sio elfu ngapi. Mwenyezi Mungu akusimamie. Almuhimu mzee yupo kule, kuna shekhe wako hapa, kuna shekhe Mziwanda. Mimi ukipenda kaka yako nipo, siku moja moja nipitie pitie, tutakuwa tunapokezana pokezana. Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, sasa huu wakati wako utuase, utuelekeze namna ya kwenda na msiba huu mkubwa sana. Tumehemewa. Kunta sawadan linadhiri falyawmu ghaba nadhir, man shaa ba'daka falyamut Alaika kuntu uhadhiru. Maneno hayo sema Saidina Ali bin Abi Talib siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, ulikuwa ni mboni ya jicho letu, leo tumepofuka. Yoyote anayetaka baada ya wewe sasa afe, sisi tunaogopa kifo chako tu mzee Hamdani. Karibu.
Tumsalie Mtume.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walidi, Sheikh Alhadi, Sharif Said Muhammad, mashekhe zangu mliopo, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Athmani Khamisi, Sheikh Muharram Mziwanda, Khalifa wetu Mzee Londa, mashekhe mbalimbali mliohudhuria, watu wa tariqa, ahlu tariqa, murid, maaba, madarwishi, mashaushi. Kuna vyeo katika tariqa vya aina hiyo. Kwa kubahatika kwamba Mwenyezi Mungu ametupa taufiki tubahatike kuja kwenye msiba huu. Kuna ambao hawakubahatika pamoja na kutaka kuhudhuria. Waislamu, kina baba na kina mama, mimi kwanza nisikupe tena nasaha kwa sababu tayari Sheikh wa mkoa amemaliza yote ambayo yanastahiki wewe kuambiwa. Niongezee tu kwamba uwe imara na ushikamane na kile ambacho ulikuwa unakiona mwenyewe kwa macho yako kikifanywa na mzee. Mwayo ni kuwapenda watu ambao ulikuwa unamuona anapendana nao, kuwashika watu ambao alikuwa akishikana nao. Tafsiri ya neno birrul walidain inafasiriwa kwa uchache, lakini tafsiri yake imekwenda ndani sana. Moja ya kuwatenda wema wazazi sio ile ambayo inafahamika kwa watu kwamba unamtenda wema mzazi katika kipindi cha uhai wake, akishakufa husikii la mtu, huna wa kumkimbilia, huna wa kumheshimu, kisa amekufa baba yako ambaye wewe ndio ulikuwa unaona ndio ana haki ya kumheshimu na kumwadhimisha. Hasha wakalla, kumtenda wema mzee ni katika uhai wake, na kumtenda wema mzee ni baada ya uhai wake. Kumtenda wema mzee katika kipindi cha uhai wake ni jambo linajulikana, lakini kumtenda wema mzee baada ya uhai wake ni jambo halifahamiki sana. Nikufungulie kidogo kwamba kumtenda wema mzee wako, na utakuwa unaendelea kumtenda wema mzee wako pale utakapowatenda wema jamaa zake, marafiki zake, ndugu zake, wapenzi wake, watu wake, muridi wake. Ukiyafanya hayo ndio umemtenda wema mzazi wako hali ya kuwa ametangulia akhera. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu Sheikh Hamdan. Wasia wangu ni mdogo, kubwa nyingine uangalie ni kitu gani alichokiacha mzee katika ilmu zake, katika vitabu vyake, katika mali zake, katika ukoo wake na nasabu yake. Usimame vile vile alivyokuwa unasimama mwenyewe. Na haya sio kwako tu tunakwambia, ni kwa kila mtu aliyehudhuria hapa. Mawaidha haya yafahamu, ndio kitu muhimu.
Na nikupe jambo kubwa la kufanya baada yake, kumtakia sana maghfira. Muombe Mungu sana mzee, kila mara iwe kulia kwako si kwa kutoka machozi tu, ila ni kwa kufanya mambo yatakayomsaidia kule akhera aliko. Na yeye alikuwa ni mtu mwema, tunamfahamu sana na sifa zake kama alivyoeleza Shekhe wa mkoa, alikuwa ni mtu wetu wa karibu, hakosi katika jambo kumwambia, lakini pia alikuwa ni mshauri sana wa mambo. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Namkumbuka sana na tunaitia hii ni katika jumla ya alama za Kiyama. Wa min alamati saa inqiradhu alulama wal akabir, katika jumla ya alama za Kiyama ni kukatika wanawazuoni na watu wakubwa, kufa wanawazuoni na watu wakubwa. Muhammad Hassan rahmatullah alayh katika kitabu chake Ahdathu Saa wa Nihayatul Alam amesema kwamba hakuna msiba ulio mkubwa kama msiba wa mwanazuoni. Hakuna katika huu ulimwengu, hakuna msiba wowote ulio mkubwa kama msiba wa wanazuoni. Baada ya mitume, msiba ulikuwa mkubwa ni msiba wa mwanachuoni. Mwanachuoni akifa, huo ni msiba katika ardhi, msiba mkubwa ambao inatikisika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatetemeka ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapiga kelele malaika kwa kuondoka mtu huyo, lakini wanashangilia roho yake kwenda katika iliyini. Huyo ni mwanachuoni, kufa kwake ni katika jumla ya alama za Kiyama. Itakwenda katika jumla ya alama za Kiyama mpaka itakuwa hakuna wanawazuoni tena, itabakia majuhali, mijitu mijinga tu itakuwa ndio imebakia. Watatoa fatwa, watatoa ilmu, watasema, yataonekana maneno yao ni ilmu. Kumbe ilmu limeshaondoka kina Shekhe Hamdan, limeshaondoka na mashekhe mbalimbali. Sasa hapo ni katika karibu sana ya ulimwengu kumalizwa, kwa hakuna ulimwengu tena. Ndio maana ikawa akifa mwanachuoni unaingia ufa mkubwa sana katika jamii. Anasema Muhammad Hassan, lao ingelikuwa watu si wajinga. Yeye katika kitabu chake maneno makali hata hafai kuyasema, asema naona watu wote ni wajinga. Akaeleza sababu. Sababu gani? Kwa sababu hakuna mwanachuoni anayekufa afu akaona kwamba kuna kitu kikubwa kimeondoka. Hakuna. Msiba utakuwa ni mkubwa akifa mtu mkubwa wa dunia, mfalme fulani, nani fulani wa dunia, ni jambo kubwa sana. Lakini kumbe amekufa mtu ambaye ndio anahuisha ulimwengu, mwanachuoni. Dunia imenyamaza kimya. Hata mahala alipofia pia watu wa pale wamenyamaza kimya, wala hawakereki, hawana huzuni, hawana chochote, wana jambo la kawaida tu. Lakini huu ni msiba mkubwa kuliko msiba mwingine. Kwa hiyo fanye mahesabu toka wamekufa washekhe zetu wakubwa mpaka leo. Si unaona kumekuwa na msiba mkubwa, dunia kama imepungua hivi, au hata Tanzania je, ukifanya mahesabu utaona kama ina upungufu mkubwa. Kwa kufanya hesabu ile, kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, kina Sheikh wanafunzi wake kina Sheikh Abdallah Chaurembo wa hii Dar es Salaam, kina Sheikh Qasim bin Juma, kina Sheikh Nasr Juma Barwani, Sheikh Mzee bin Ali Komorian, Sheikh Khamisi wa Mtoni, kina Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili kule kwetu Tanga, kina Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Suleimani Mbwana, kina Sheikh Muhammad Dhikri, kina Sheikh Kinero, Na Sheikh Hussein Buda, na Sheikh Taha, na Sheikh Abdallah Ayub, wafuatia na wanafunzi wake na Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhani, tukimwita mashine kubwa, na Sheikh Muhammad Suleiman, na Sheikh Ahmad Zuberi, jamaa yangu, na Sheikh Ali Gunda Waseneda. Watu kama wote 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 wamepukutika, hawako tena. Kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Muhammad Zuberi katika wanafunzi wakubwa Sheikh Ali bin Hemedi, kina Sheikh Amiri bin Jumaa, kina Sheikh Daud bin Salim, kina Sheikh Abdurrahman bin Omar, wote hao wamekatika, hakuna tena. Nyinyi hamjaona kama kuna upungufu mkubwa? Ndio maana siku moja nilizungumza, nadhani Kariakoo ilikuwa, kwamba jamani, nyinyi mashekhe mliopo ndio mashekhe sasa. Nyinyi wakina Walidi, wakina Muharram Ziwanda, wakina Khamisi, Athman Khamisi, wakina nani, msijitie, manake kipindi hawa watu wapo hakuna anayeshughulika. Na baba hajioni mtu ni shekhe, na mimi katika wanafunzi tuendelee na shughuli zako. Sasa kuweni makini, kwa sababu wazee mshaondoka, mashekhe mshaondoka, wameacha mirathi. Mirathi ndio sisi tuliosalia, na age yetu hii sasa pia nayo inamalizika, tabakia nyinyi wakina Muharram, wakina Walidi, wakina nani, Khamisi. Manake mtu anakuwa na nguvu akiwa kijana, kisha akifika miaka 40 anakomaa. Ndio maana utakuta ambia wengi isipokuwa wachache tu wamepewa utume wakiwa na miaka mingapi? Miaka 40. Najua neno 40 40 40 40 imetajwa sana katika hata Nabiullahi Musa anakwenda katika mikati ilikuwa siku ngapi? 40. Wa idh wa'adna Musa 40 ni 40. Ndio kipindi cha kukomaa mtu, kipindi cha kukomaa mtu. Hata ile hadithi katika inazungumza makazi ya mwanadamu baada ya kuumbwa, anakaa katika tumbo la mamake hali ya kuwa ni nutfa siku ngapi? Kisha inakuwa ni mudgha siku ngapi? Kisha inakuwa ni alaka siku ngapi? 4 mara 3 ngapi? Ya 20 katika miezi ukiigawa 30 30 siku ni siku miezi mingapi? Thumma yunfakhu fihi ruh, roho inatiwa na inapuliziwa mtu akiwa na miezi 4 katika tumbo la mamaye. 40 40 40 40. Sasa kutoka 40 mpaka 60 mtu ana nguvu zile zile, labda akumbwe na maradhi tu, lakini nguvu hapa Mwenyezi Mungu hazipunguzi, kuanzia 40 mpaka 60 ndio ilmu inasema namna hii. Kisha 60 kwenda mbele, waman nu'amiru.